Sio kwamba ni nani?
Eh?
Mkate 1500, maziwa 2000, 3500.
Ah, nilijua mna mkate ndo 3500.
Mkate ni 1500.
Haya, poa.
Aya, nani maji hayo amesema sijui maji eti yameziba eti.
Maji kule chooni?
Eh,
Hata hapa unafanyaje?
sijajua hapa nikasema nikuulize au sijui au ungeenda kuangalia kwanza pale pakoje.
Haya, poa.
Aya, pole.
Haya. Haya, poa.
Aya. So huyu alikuwa ni mgeni, ni mdada yuko Zanzibar, anaitwa Happy. Happy is a cleaner, caretaker. She's based in Zanzibar and she takes care of our apartments. Inaitwa Masi na zingine tena ambazo zinaga jina. Airbnb is hard, guys, lakini if you have a team of people, ukiwa na watu wanakusaidia, it's not hard. Unapiga tu simu na kwa sababu sasa hivi mimi niko Dar es Salaam, lakini mara nyingi I split my time between Zanzibar and Dar. And yeah, if you have people helping you, it shouldn't be much of an issue. Kikubwa tu you have to know your people, you have to know the team of people you need to have and kuwa assist wakihitaji msaada wa kifedha. Kwa mfano Happy mara nyingi nampaga allowance, anakuwa nayo 30,000, 20,000 just in case of emergencies, anaweza kunani asubiri mimi nitumie hela, na pia anakuwa na hela kwenye simu mara nyingi kwenye M-Pesa. Lastly, Airbnb is a lot of work, but don't do it alone. Contact people, omba msaada, make sure kwamba unaongea na watu ambao wanaweza kukusaidia. Pia tuna group la Airbnb host liko on WhatsApp. Kama unafanya Airbnb business.